Mke wangu sasa hivi shamba naona limenawiri vizuri, mahindi mazuri, bamia.
Kweli?
Miwa iko vizuri.
Ah, mimi mguu unanisumbua sumbua na mimi kesho nitaenda.
Na wale vijana naona wanafanya kazi sasa hivi.
Ah,
naona sasa hivi tushanyoosha, maana ilikuwa nafanya masiala masiala.
Ndio.
Naona sasa hivi wanataka kukaa kwenye mstari sasa.
Unaona sasa? Ugali niliwanyima siku mbili zile.
Ndio maana Ndio maana wamepata adabu.
basi wamenyooka.
Walikuwa wanaita masiala na maisha.
Ndio.
Walikuwa maisha ni magumu.
Ah, kesho na mimi umenipa na nini na mimi nitakwenda. Kimguu hiki kikitulia tu kesho nakwenda. Marahaba, mmeamkaje?
Ah, salama.
Haya, kumekucha.
Eh.
Vipi ulivyolala?
Ah, salama. Si ndo tunaenda bwana.
Haya, nendeni.
Ah, tangulieni, mama atawaletea chakula mchana.
Ah, siwaletei bwana, mguu unaniuma, napika tu mlenda huo wakilima watakuja kula hapa hapa. Kafanyeni kazi, mimi leo nakoroga koroga mlenda.
Mama leo naenda kufanya kazi.
Nakoroga mlenda.
Kwanza uvivu naye mama, sasa utakwenda shambani.
Mguu unaniuma mwanangu. Mguu unaniuma. Eh.
Haya
Ah, watoto hawa bwana, hawa watoto hawa. Hawanihurumii kabisa.
Shika mama.
Maraba. Umeamkaje mwanangu?
Salama.
Haya, wapi tena na saa hizi asubuhi baridi baridi? Saa hizi baridi wapi?
Kweli mama, lakini naomba niende na wenzangu mama.
Umekuja jana leo, kwa nini utulii mwanangu? Lala tu usingizi.
Najua mama, ila nitawahi. Naomba niende nao mara moja ili nikapige zile picha.
Ah, basi usichelewe kurudi mwanangu. Mimi nakoroga koroga bamia hapa basi.
Usijali mama, nitakuwa tarudi sasa hivi.
Haya haya.
Baba, basi naomba niende na wenzangu.
Na. Kwa hiyo wewe utaondoka lini kwenda?
Ah, baba, nikifanikiwa leo kupiga picha basi kesho nitaondoka.
Ha, baba nani? Wewe vile maana wewe mtoto humtaki. Kaja jana tu unamuuliza lini ataondoka.
Nataka awahi mambo aliyoacha kule.
Hey.
Basi mama, ngoja niwawahi wasiniache.
Haya haya.
Sipajui.
Haya haya.
Haya mama, safari njema.
Haya, haya.
Haya baba.
Haya.
Umeona Sadalisa? Umepona kule? Kule mpaka kwenye ule mnazi ule mkubwa mkubwa ule, mpaka na huku kote kule, yani kote mashamba ya kwetu. Yani huku kote mpaka pale kwenye ile korongo, umeona ile korongo? Yani kote huko kwetu.
Sawa. Sasa Zanda.
Naam.
Sasa basi nyie ingieni shambani, afu acha mimi niende nikapige picha kule msimu mara moja.
Sasa sungengoja tumalize kulima twende wote dadangu.
Ni kweli, lakini mpaka mmalize kulima na mimi nitakuwa nimemaliza kupiga picha afu tuwae nyumbani.
Basi sawa, kwa mwangalifu tu.
Usijali. Haya, baadaye.
Kazi ya leo unaionaje?
Kazi ya leo nzuri sana.
Kabisa.
Ha, hadi mwenyewe nimeipenda.
Ila tupambane ili shamba liishe.
Lakini kwa leo tu.
Sio kwa leo, hata kwa kesho.
Hakuna hata mtu anakuja kutusaidia.
Sisi tu wawili. Wewe unataka nani aje kutusaidia?
Hata baba.
Atakuja tu. Subiri nakuja.
Unaenda?
Nasikia tumbo linauma, naenda.
Kaka! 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 Kaka!
Zande.
Oa.
Huyu mzee yuko wapi mpaka sasa hivi? Maana amesema anaenda kupiga picha mpaka sasa hivi picha gani hizo kweli?
Sasa una wasiwasi gani mwanangu? Yule mtu mzima atakuwa kamaliza mambo yake huko kapitiliza nyumbani.
Sidhani, maana ni mgeni unajua. Njia nyumbani hazijui vizuri.
Lakini kweli mwanangu, hem kwa tunene kwa tukamwangalie nyumbani. Hem tunene kwa tukamwangalie nyumbani. Pina.
Abe.
Hem tunene kwanza nyumbani bwana.
Sawa.
Hey. Yaani ndio nini hivyo usema hivi?
Nasema hata wazee tupendane, tumetoka mbali.
Leo ndio nakumbuka hivyo.
Ngoja nikumenyee kamua na wewe ingalau uone kwamba nakupenda.
Unadanganya ukitoka hapa tu ya ukifika huko nje yaka.
Wewe ndio mwenyewe.
Hamna lolote.
Wewe ndio mwenyewe.
Mm.
Bwana nimesema unakula. Nimechoka.
Na hichi kiziwanda nacho kinadeka nacho.
Nimechoka mama, nimechoka jamani, sijafanya chochote.
Ah, mama tumechoka eh.
Kwaga mua ule.
Ah, mama. Yaani kile kipande tulichokiacha jana kote tumekimaliza.
Mmemaliza. Si ndio wanaume huo wanangu?
Ah, mama wanaume.
Huo ndio wanaume. Haya mwenzenu yuko wapi?
Ah, mama kwani hajafika?
Hajafika. Sasa ningekuwa amefika ningekuulizeni wanangu.
Hajarudi.
Hajafika.
Mama, njaa inauma.
Katoka muda mrefu. Katoka muda mrefu sisi tukajua ashafika huku.
Wala hajafika huko.
Alafu mjue kwamba ule mwenzenu ni mgeni. Sio mzoefu wa huku. Kwa hiyo muangalie asije akapata matatizo.
Lakini sema ule si mtu mzima atarudi tu, wala tusiwe na wasiwasi yani.
Alafu nilikwambia.
Sasa uliniambia nini? Yule mtu mzima naye ndugu yangu.
Mtu mzima sio tatizo. Yule ni mgeni, anaweza akapotea hata njia.
Sababu atapoteaje? Yule katuaga maana mimi naenda kupiga picha. Umeona? Tukamwambia sawa ukitoka kupiga picha rudi shambani tuondoke wote. Hajarudi. Yule mtu mzima kajiongeza, mimi nikajua baba karudi huko nyumbani.
Sasa huko hajafika, hatujamuona.
Atarudi ndio yule mtu mzima bwana baba. Ah.
Mama, mimi bwana njaa inauma. Hamna kitu kwa jikoni huko.
Njaa inauma.
Mgeni.
Chakula bado.
Kachukua chakula nani mle.
Ah, mama nimechoka.
Huyu naye kudeka huyu naye huyu kwa sababu sijui kiziwanda sijui.
Mama nimechoka, mama naomba mua, mama naomba mua, nimechoka.
Utakula.
Oh, mama.
Na utakula. Wakileta na utakula.
Kwanza mama. Hata kazi hajafanya hapo leo.
Nitakula. Ah, huyu muongo nyewe waongo, mimi si nimefanya kazi.
Ndio. Unadeka sana, unadeka sana.
Ah,
Na nyie naye
Lakini
waongo.
kwanza wa mwisho huyu mwenzenu.
huyu mwanamke nyie si wanajeshi.
Na kwendeni kula nyie.
Mama, sijui
Hebu
Nyie makamanda.
nikachukue mimi bwana.
nenda mwenyewe kachukue wewe.
Ndugu wananchi.
Asante mwenyekiti.
Asante.
Karibuni.
Bwana, ujio huu ni ujio wako.
Ndio.
Tumepotelewa na kijana tangu juzi mpaka leo hajarudi nyumbani.
Kijana?
Leo siku ya tatu leo.
Siku ya tatu.
Nyumbani. Tumeangalia angalia mitaani kule tumecheki hajaonekana.
Kijana alipotea kwenye mazingira gani?
Yule bwana alitoka nyumbani akasema akapige picha, lakini alienda kimoja hajarudi. Tumetafuta mtaani, tumeuliza, lakini tumeshindwa kupata habari yoyote.
Hili swala sasa hivi katika hiki kijiji chetu cha Songa Mbele limekuwa kama sugu. Sasa mimi kama mwenyekiti wenu wa kijiji hiki ambacho nyinyi mmenipa dhamana mimi, kesho nitaita kikao na wajumbe wangu kwenye ofisi yetu ya kijiji. Baada ya hapo tutatangaza kifanyike mkutano, yani tufanye mkutano kwa wananchi wote katika kijiji chetu cha Songa Mbele, kwa sababu haya matukio sasa yamezidi. Hili ni kama la tatu yametokea. Kwa hivyo ndugu wananchi, mimi msaada wangu ni huo. Tutapanga tarehe, mtakuja kwenye mkutano wa wananchi wote wa Songa Mbele ili tuanze kufanyia kazi swala hili la kupotea watu ndani ya kijiji chetu cha Songa Mbele. Asanteni sana.
Mwenyekiti.
Yaani mpaka tena mimi mbona sielewi. Mwenyekiti, nadhani wewe mambo hayo unayajua. Kwa sababu hili tukio la tatu hili linatokea. Sioni hatua yote uliochukua. Mimi kwa kweli sielewi mwenyekiti.
Hapana.
Ah, kama sielewi.
Eh?
Ah, sielewi mwenzangu mwanangu.
Subiri mke wangu hili.